Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Je, umekuwa ni mtu ambaye unaota ndoto nyingi sana, unarudi kijijini au unarudi primary na maisha yako unaona kabisa hayaendi mbele, yanazidi kurudi nyuma? Ni nini tatizo kwenye maisha yako mpaka leo hatima yako haifai, haieleweki? Umekuwa ni mtu ambaye amechoka, amekata tamaa, hana msaada wowote. Unaona kama uwepo wa Mungu tena hakuna na nguvu ya kiroho imepotea na changamoto hazikauki, yamekuwa ni kama maji au kisima cha maji kwenye maisha yako. Zingatia, haya ni mambo ya msingi yatakayoweza kusaidia. Unapoona ndoto nyingi kila wakati unarudi nyuma, vijijini, primary, unashindwa, unaporomoka. Haya mambo anza kuyachunguza hata kabla ya kuomba, kufunga au kuchukua hatua nyingine yote ya kiroho. Cha kwanza, chunguza ni dhambi gani ambayo bado umeshikilia kwenye maisha yako toka tumboni ulipozaliwa mpaka umri huu. Mama zako walifanya dhambi gani? Wazazi wako walifanya dhambi gani? Na wewe umefanya dhambi gani ambazo huenda unaziogelea? Kumbuka leo wadada na wakaka na wamama na wababa wamekuwa na wameelekea uzeeni, lakini kuna dhambi waliwahi kuzifanya tangu enzi hizo. Huenda wengine walizini, wengine walifanya ushoga, wengine walilawiti, wengine walienda kwa waganga, wengine. Kwa hiyo ni dhambi ambayo bado wameshikilia. Wengine hawakusamehe, wengi waliishi kwa machungu, wengine walikuwa ni watu wenye hasira. Sasa hayo mazingira yote ya dhambi, kama haujawahi kuiungama dhambi yoyote, ina maana hiyo bado ni kikwazo na matope kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mithali 28 mstari wa 13, maandiko yanasema afichaye dhambi zake hatofanikiwa, lakini anayeziungama na kuziacha atapata rehema. Mungu anatunza kumbukumbu ya dhambi toka ukiwa tumboni. Ndio maana tunapokuwa tunaomba tujitahidi kuweka wazi na kutaja kwa wazi bila kuficha mbele ya Mungu dhambi zetu na kuzifichua zote. Kama ulitoa mimba, mwambie Yesu, naomba nisamehe, nilitoa mimba, nifanya upumbavu huu. Ulizini, sema. Ulifanya ushoga, sema. Ulilawiti watoto, sema. Ulilala na wanyama, sema. Ulikuwa unajichua, sema. Ulikuwa ni mama ambaye umesaliti ndoa yako unaenda kuzini, sema. Ulikuwa ni baba unaenda kununua malaya, sema. Chochote cha dhambi unapokificha mwanadamu, unatengeneza vizuizi kwa Mungu kukubariki. Umeoa, hujatoa mahari, nenda ukatoe mahari. Hujafunga ndoa, kafunge ndoa. Yaani mazingira yote ya dhambi kwa Mkristo yanamfanya uso wa Mungu uwe mbali na mtu huyo. Soma kitabu cha Isaya 59:1-2, anakuambia mkono wangu haukupunguka ukuokoe, na sikio langu si zito lisikusikie, ila maovu yenu yamenifarakanisha mimi na nyie. Lakini soma Isaya 1 ule kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 20, anakuambia jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, anza kujifunza kutenda mema, tekeni hukumu kwa haki, wasaidie walioonewa. Alafu anakuambia ukifanya hivyo, anakuambia njoo basi tusemezane, hata kama dhambi zako zilikuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe. Hata kama dhambi zako zilikuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Anakuambia anayekubali na kutii ataweza kuokolewa, lakini anayekataa kaasi ataangamia. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja, unaota ndoto mbaya, chanzo ni maisha ya dhambi ambayo huenda umeyapitia na haujayatubia, au kuna mfumo wa maisha yako unayaishi, mfumo ambao haumpendezi Mungu, labda mawazo mabaya, labda wengi tunahisi dhambi ni matendo tu ya kimwili, lakini hata ndani ya moyo wako unawaza nini? Unatafakari nini? Unaangalia nini? Unahisi nini? Unaona nini? Wengi wanaangalia pornography, wengi wanaangalia miziki ya kidunia, wengi wanaangalia picha za kidunia, wengine wanabeba hirizi, wengine wanapicha watoto wao kwenye moto, wengine ni watu ambao wanawachukia maadui na wanataka wafe, wengine ni watu wasiosamehe, wasioachilia, wasioombea mema wabaya wao, wengine ni watu ambao wanaishi maisha ya hofu na mashaka. Hayo yote yanamfanya mwanadamu azidi kuogelea majanga. Ndio maana ukisoma Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 anakuambia waoga, wasioamini, wazinzi, wauaji, waabudu sanamu, waongo wa kila aina, lakini pia na wote wafanyao machukizo Wote ni kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo tunaona kuna maumivu ya mwanadamu ambaye hajaungama dhambi zake. Kuna maumivu ya mwanadamu ambaye haishi maisha ya kufata neno na kulitenda. Sasa hivi wengi wanajifanya kusoma neno sana, kuomba sana, kukesha sana, kufunga sana, kutoa sadaka sana, kusaidia yatima sana, lakini matendo yao hawayabadilishi. Ukiwa unafanya hayo yote, unakimbilia sadaka, au mtumishi anakuambia toa sadaka, toa sadaka utabarikiwa, lakini kama matendo yako bado ni machafu, unapata laana. Maandiko anasema hata sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo. Lakini wengine wanawadanganya, oh, toa sadaka, oh, utaombewa, toa sadaka utaombewa. Ukitoa sadaka basi utafunguliwa vifungo. Ndugu, sadaka aliyoitoa Yesu Kristo msalabani inatosha kufungua kifungo chochote. Kwa hiyo kusema utoe sadaka, hiyo ni njia ya kuiba, njia ya kutapeli tu. Lakini unachohitaji ni kurudi kwenye misingi na kupiga magoti na kujinyenyekeza. Ndio maana Yesu siku moja anamwambia Sauli kwamba utii ni bora kuliko sadaka. Alipoenda kwa Waamaleki akauawa, bado akabaki na mateka na Agagi akumuua yule mfalme ambaye Mungu alimwambia nenda umuue. Sasa aliporudi anajifanya kwenda kutoa sadaka, Mungu akamkataa Sauli. Kwa sababu gani? Akamwambia utii ni bora kuliko sadaka. Akamwambia dhambi ya uasi ni kama uchawi. Sasa maisha ya Wakristo wengi leo tunaishi kwenye vifungo, tunaishi kwenye mateso, tunaishi kwenye maumivu, kwa sababu watumishi wengi wanatudanganya kwenye mafundisho. Hatuonywi kwenye maovu yetu, hatuachi dhambi zetu, hatuungamii zile dhambi ambazo zimefichika na kuziacha. Ndio maana wengi tunaomba sana, tunawekewa mikono sana, tunafunga sana, tunakesha sana, tunatoa sadaka sana, tunasaidia watima sana, lakini maisha yetu ya kiroho yanazidi kutawaliwa na adui na kuharibiwa na kurudi vijijini na kuanza kuishi maisha ambayo hayana matokeo. Amua kubadilika, rudi kwenye goti lako, tubu uovu wako wote na amua kuacha. Kutubu dhambi na bado hauziachi, unajidanganya. Unapomwambia Mungu nimezini, naomba unisamee, alafu unarudi tena kwenye kutamani na kuzini, unaogelea matope. Ndio maana amesema watu hao ni kama nguruwe waliooshwa, alafu anarudi kujiviringisha kwenye matope, au mbwa aliyetapika matapishi kama kujikomboa, alafu anarudi kwenye matapishi hayo anayara. Ndio maana wengi unaweza kuota ndotoni, mara unajisaidia kinyesi, alafu hicho kinyesi unaanza kukigusa. Yaani umejikomboa, alafu tena umerudi kwenye dhambi ya uchafu huo huo. Kwa hiyo anza kubadilika kiroho na kuacha uovu, utaona matokeo kwenye maisha yako na Mungu ataanza kutenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.